Mimi naitwa Hatibu Faki Masiku, ni diwani wa kata ya Kanga, wilaya ya Mafia, kata ambayo ipo kaskazini mashariki mwa wilaya ya Mafia, mwishoni kabisa mwa kisiwa na ina vijiji viwili, na ni diwani wa tiketi ya CCM. Kwa kipindi ambacho nimeingia madarakani, kabla ya kuanza miaka 3 hii ambayo tumeianza sisi kwa awamu hii, tulikuwa na upungufu wa mambo mengi sana sana. Tulikuwa na uchakavu wa shule, lakini pia tulikuwa na kijiji kimoja hatuna shule kabisa, yani shule ilikuwa mbovu kabisa. Lakini pia zahanati zetu zilikuwa mbovu, lakini hatukuwa na barabara za mitaa ambazo zimeweza kuunganisha ndani. Kwa kipindi cha miaka 3 kupitia rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa mbunge pamoja na chama chetu cha Mapinduzi, mambo yaliyofanyika ni makubwa sana kwa kweli, ni mambo ambayo yanastahili kupongezwa sana. Kwanza kabisa tumeweza kupata shule nzima kabisa katika kijiji cha kwanza cha Beni. Tumepata shule mpya kabisa ambayo kwa mwanzo tulikuwa na shule mbovu, hata wanafunzi wengine walikuwa wanasoma nje. Na pia katika shule yetu nyingine ya Kanga tumeweza kukarabati madarasa, tumebakisha madarasa matatu tu ambayo tuna imani kwamba kabla hatujamaliza muda yatakuwa yamekamilika. Lakini pia tumeweza kupata barabara za ndani za TARURA zimeboreshwa na ziko kwenye kiwango kizuri. Wananchi wa sasa hivi wanaenda mashamba kwa wepesi kabisa na wanabeba mizigo yao ya shamba kwa urahisi kabisa. Lakini si hayo tu, hata ukienda kwenye shughuli zetu za kawaida za wananchi wa kisiwa cha Mafia wanapojipatia mapato ni uvuvi. Na kwenye uvuvi pia tumeboresha. Kwenye uvuvi sasa hivi kuna mikopo mbalimbali ambayo inatolewa, lakini pia wavuvi wameelimishwa, wanafahamu, wanatunza bahari yao. Mambo mengi mazuri kabisa yamefanyika. Kwa kweli naipongeza sana chama changu cha Mapinduzi, nampongeza Mheshimiwa Rais, nampongeza Mheshimiwa mbunge wa kipindi hiki kwa mambo makubwa yaliyofanyika ndani ya miaka 3 hii.
Kabla hapo hali ilikuwaje?
Kwa kweli kabla ya hapo hali ilikuwa tete, hali ilikuwa ngumu kidogo. Naweza kusema kwamba mambo ambayo yamefanyika ndani ya kipindi hiki cha miaka 3 ukilinganisha na miaka 10, 15 iliyopita ni jambo la kushangaza sana. Kwa kweli napongeza sana chama chetu. Kabla ya hapo hali ilikuwa tete. Kama nilivyozungumza mwanzoni pale, shule yetu ya kijiji cha Bweni ilikuwa mbovu kabisa, lakini shule ya kijiji cha Kanga ilikuwa mbovu pia, ilikuwa inajengwa shule ambao hatukuwa na uwezo wa kujenga shule za bloko, na hata mazingira yalionekana pale Kanga pale hatuwezi tukajenga shule hizo kutokana na ardhi yenyewe kwamba ina maji. Lakini sio kweli, baada ya kuja katika awamu hii Mheshimiwa Rais Samia na Mheshimiwa mbunge, chama nacho kiliona hili, sasa tumejenga majengo ya kisasa kabisa, wanafunzi wanaingia shuleni wakiwa wameridhika kabisa, na inaleta matumaini, hata inaleta morali pia kwa wazazi. Lakini tukienda kwenye zahanati pia tumeboreshwa, zahanati zetu zimeboreshwa, zinapata huduma vizuri sasa hivi, huduma zinatoka vizuri. Yaani kwa wastani naweza kusema kwa miaka 3 hii Mheshimiwa Samia ameupiga mwingi sana, na Mheshimiwa mbunge nampongeza sana pamoja na chama chetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Ushauri wako kwa chama katika kata yako, hali ya kisiasa kwa ujumla ikoje?
Hali ya kisiasa kwa kweli ni ya kawaida sana. Nasema hali ya kisiasa ni ya kawaida sana. Kwanza ninachokiona cha kwanza, chama chetu cha Mapinduzi sasa hivi kinakubalika sana katika kata yetu. Ni chama ambacho naweza kusema kwa awamu hii tukiingia katika kutafuta dola, naamini kabisa CCM atashinda katika nyanja zote, kutoka serikali za mitaa hadi serikali zote. Wananchi wamepata imani kubwa na Chama cha Mapinduzi kutokana na mambo ambayo yanatekelezwa. Hata wale ambao walikuwa katika chama cha upinzani miaka ya nyuma, sasa hivi wote wamehamasika, wanajiunga katika Chama cha Mapinduzi kwa sababu wanasema kile walichokuwa wanakipigania wao ndicho sasa hivi kinatekelezwa ndani ya chama. Hakuna sababu ya kukaa kwenye upinzani. Na imani kabisa uchaguzi hizi mbili zote zitakaopita za serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu Chama cha Mapinduzi.
Hali ya barabara?
Hali ya barabara kwa kweli imeboreshwa. Tumeweza barabara zetu zimeweza kukarabatiwa vizuri, lakini pia tumepata barabara mpya za ndani ambazo hazikuwepo kabla ya hapo. Zimerahisisha watu kwa ajili ya kilimo, lakini pia zimerahisisha wanafunzi kutoka kwenye vitongoji kuelekea kwenye shule ya sekondari ambayo ipo katika kijiji cha Bweni, wanatoka Kanga kuelekea Bweni. Lakini pia barabara hii imesaidia wakulima, imesaidia wananchi, lakini pia imesaidia watu wote kwa ujumla wanaofika Mafia. Lakini kwa sasa hivi Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi amefika Mafia na ametembelea mpaka amefika kwetu mwisho kabisa wa kisiwa Rasi Mkumbi, na amekuja kwa ajili ya kuangalia namna gani sasa tunaweza tukaingia kwenye barabara, tukapata barabara ya lami kutoka makao makuu ya wilaya hadi mwisho wa kisiwa chetu. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo tunaitegemea kupitia chama chetu.
Hali ya elimu,
Hali ya elimu kwenye kata yetu ya Kanga ambayo ina vijiji viwili, kijiji cha Kanga tumepata madarasa 6 pamoja na matundu 12 ya choo ambayo kwa ujumla kabisa yana thamani ya shilingi milioni 135. Alafu kwenye kijiji cha Bweni tumepata shule, yani tumejenga shule mpya kabisa ambayo ina madarasa 11 ambayo pia ina majengo matatu ya walimu ya vyumba viwili viwili, kwa jumla kwa nyumba vyumba majengo matatu kwa vyumba tatu kwa mbili, maana yake kwa vyumba 6. Kwa hiyo kwenye madarasa huku yana thamani kama ya shilingi milioni 220, lakini kwenye nyumba pia kuna majengo haya, kuna jengo moja lina thamani ya milioni 1 ambayo tumepata katika mradi wa BOST, lakini pia tumepata katika serikali kuu mradi mwingine tumepata majengo mawili kwa milioni 120. Kwa hiyo tunashukuru sana katika maeneo hayo ya elimu tumekaa sawa, lakini pia hata uboreshaji wa ufundishaji umeboreka sana. Walimu wetu wanafanya juhudi kubwa, lakini pia nawapongeza na wananchi nao wana juhudi kutokana na upungufu uliopo wa walimu, nao wanapambana kuongeza walimu wa ziada ili watoto waweze kupata elimu kama inavyostahili.
Hali ya vikundi,
Hali ya vikundi vya ushirika, vikundi ambavyo vinapata mkopo wa 10% kutoka halmashauri. Kwanza nipongeze halmashauri yetu, kabla ya kuingia sisi miaka mitatu, halmashauri ilikuwa na makusanyo madogo sana ambayo ilikuwa inatishia hali halisi. Lakini sasa hivi tumevuka kutoka pale mara tatu zaidi. Yaani mapato tulikuwa tunakusanya mwanzo na sasa hivi tunakusanya mara tatu zaidi. Kwa hiyo ule mfuko ule wa 10% umeboreka, lakini pia vikundi vimesimamiwa vizuri kupata vikopo, na kwenye kata yangu vikundi kama 6 tayari vimeshapata mikopo na vinafanya marejesho mazuri na vinaendelea vizuri kwa kweli. Kwa sasa hivi mfuko ule umesimamishwa na Mheshimiwa Rais mpaka utakapotolewa utaratibu tutaenda namna gani, lakini hata hivyo halmashauri tuna pesa nyingi sana ambazo naamini vikishafunguliwa vikundi vingi zaidi vitapata, vikiwemo na kata yangu pia.